E bwana, kuna hii video ambayo of course imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana na kuweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu direct inahusu moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music, lakini pia wameendelea kuwakilisha pia mziki katika level ambazo ni kubwa zaidi kwa namna moja nyingine, kutokana na massive creativity ambayo amekuwa akiweka, ubunifu wake ambao amekuwa akiweka katika mziki wake, na huu ndio ambao tumeweza kuona kwamba mziki unazidi kuexcel kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ngoma yake ambayo ameweza kuifanya kama ya Komasava imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana, imeweza kupokewa vizuri sana na watu. Tumeweza kuona kwamba wasanii wakubwa wameweza kuicheza kama Chris Brown, lakini pia kama Chris Brown, Paul Pogba, lakini pia tumeona msanii kama Swae Lee, French Montana, lakini pia mpaka Jason Derulo ameweza kulink up kuhitaji kuweza kufanya remix, kitu ambacho ni kikubwa sana katika industry hapa Bongo 255. So haikuishia hapo bwana, tumeweza kuona mpaka wa China wameweza kuplay ngoma ya Komasava akiweza kublow up kucheza. So hii inatupa dedication na kuweza kuonesha kwamba kweli mziki bwana umefika katika level ambazo zimekuwa ni kubwa sana, haswa kutoka hapa 255 kwenda to the world naweza nikasemea. So kuna hii issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikiwahusisha hawa mabig elephant kwa namna moja nyingine, nikimzungumzia bwana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana kwa kipindi cha nyuma kidogo walikuwa na uhusiano wa kimapenzi, lakini wakafanikiwa pia kupata watoto wawili ambao anaitwa Tiffah na Nillan, lakini dakika ya mwisho bwana wakaweza kugombana na kila mmoja bwana akaweza kumove on katika upande wake, na Diamond Platnumz akabaki hapa 255, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady akaona ni bora kwenda pale kipande cha kwa Madiba, ambako huko ni maeneo ambayo kwake yamekuwa ni conducive sana kwenye masuala ya kibiashara, lakini pia kuweza kujikuta kwamba ana mazingira mazuri sana ya kuendelea kuexcel siku hadi siku. So kuna hii issue ambayo imeweza kublow up. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana aliweza kudondoka kipande cha South Africa kabla ya kuweza kuja hapa Tanzania, kwa sababu siku ya jana ameweza kutua hapa Tanzania 255 au sio bana, na kuendelea na mishe zake zingine, lakini huko ameweza kuliacha varangati kubwa sana likiweza kuvuruma, naweza nikasema kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna video ambayo ameweza kuwaonesha bwana wakiweza kuwashiana moto mzito sana baina ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Kumbuka hawa ni wazazi wenza, lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka katikati yao na ndio ambalo limeweza kuzua mzozo mkubwa sana, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuonekana kwamba anamdiss sana au anamtukana sana mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye huyu anaitwa Shakibu, na huyu anamsema kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady bwana ni mkubwa sana kiumri compared to Shakibu, na wameweza kupishana miaka mingi sana, kwa sababu Zari the Boss Lady right now ana miaka kama 45 hivi, lakini kwa upande wa Shakibu right now ana miaka kama vile 27. So hii inakupa dedication kabisa kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ni mkubwa sana kumzidi Shakibu. So Diamond Platnumz bwana kwa kuwa alitua kipande cha South Africa na aliweza kutua bwana kwenye hotel moja na akahitaji kuweza kulink up na Zari the Boss Lady. So katika conversation ambazo alikuwa anazifanya bwana akaweza kugusia ili swala kwamba kwa nini amekuwa akipenda sana kuweza kudate na vijana ambao wanakuwa na umri mdogo, kwa sababu akikumbuka time mwenyewe kipindi ambapo ana date naye basi alikuwa anaonekana ni mtoto sana kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu still Zari the Boss Lady ana umri mkubwa sana kumzidi Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ana miaka 45, lakini Diamond Platnumz ana miaka 35 takriban this time around. So hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa na difference ya kubwa sana baina yao, na hii ndio ambayo iliweza kuzua mjadala ambao umeleta ugomvi mkubwa katikati yao. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii issue bwana, of course imekuwa ni moja kati ya issue ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akichukiza sana pindi ambapo anakuwa anaulizwa.
na mtu yeyote. So of course imekuwa ikimfanya pia kujikuta kwamba anajibu katika namna ambayo inakuwa ni obvious zaidi, na mwisho wa siku kulaizi ugomvi ambao umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, kwa majibu ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anayajibu, akaona kwamba ni kama vile dharau fulani hivi ambayo anakuwa anaoneshewa na Zari the Boss Lady, na akizingatia kwamba yeye ni mwanaume na especially amekuwa akiplay big part kwa upande wake na amekuwa akimprovide kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji kwa upande wa watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan. So akaona hii inakuwa ni kama vile dharau fulani hivi akiwa anamfanyia, lakini pia akiangalia pia katika net worth yake pia ameweza kumzidi kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady, na vitu vingi sana ameweza kumzidi Zari the Boss Lady, population ya watu. So akaona hizi bwana ni aina fulani za dharau ambazo Zari the Boss Lady anazionyesha. So mwisho wa siku akaweza kumwashia moto mzito sana Zari the Boss Lady, lakini Zari pia hajaweza kupoa na kujikuta kwamba naye anamjibisha sana, na mwisho wa siku bwana solution haikuweza kupatikana baina yao, na hivyo Diamond Platnumz akaona it's better bwana kutoka kipande cha South Africa na kuweza kurudi hapa 255, kwa sababu alikuwa anaona kwamba kitakachoelekea basi ni kuweza kuvunjiana heshima zaidi. Kumbuka kwamba kubishana na mwanamke sana basi ni dangerous zaidi, kwa sababu yeye ana kifua ambacho hakiwezi kutunza siri kwa kipindi cha muda mrefu. So muda wote bwana anaweza akayabwagasha na ukajikuta kwamba unashindwa ku maintain ile status yako ambayo ulikuwa umeitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu, au ile brand ambayo umeitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu ukashindwa kuweza kuimaintain, kwa sababu pia Diamond Platnumz kitu anachokiangalia ni ile influence ambayo yuko nao, kwamba mwisho wa siku bwana asije akachukua maamuzi aidha ya kumpiga na vitu kama hizo na kuweza kujikuta ameharibu kwa asilimia kubwa sana. So akaona it's better kuweza kuondoka na kuhakikisha kwamba anamwacha katika eneo kama lile ambalo of course kwake anahisi kwamba litaweza kumcool na kuweza kumfanya pia feel free na kujikuta kwamba baadaye kama ata think more basi anaweza aka apologize kwa vitu ambavyo aliweza kuvifanya Zari the Boss Lady, lakini still mpaka now haijaweza kutokea. So hiyo ni scenario ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ikiweza kuwahusisha hao macelebrity wawili ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii industry ya music kwa kipindi cha muda mrefu, na of course imezua taharuki pia hata kwa mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course amekuwa hahitaji kuingizwa kwenye quarrels kama hizi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course kwa mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib imeweza kumzua jambo kubwa sana na kuweza kuona kwamba kwa nini Zari the Boss Lady aliweza kutoka nyumbani kwake na kuweza kulink up na Diamond Platnumz katika hotel tena chumbani. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifanya. So wakati ugomvi huu unazidi kuvuluma, ndipo ambapo Shakib naye anayaibua ya kwake ambayo of course nitakusogezea hapa well soon, na utaweza kujua kwamba ni nini ambacho kiliweza kuhappen baada ya Shakibu kuweza kulaiza mada nzito zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, ku comment, ku like na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.